Simba ipo nafasi ya 4.
Ushindani wa ubingwa mgumu kwa sababu Yanga anaendelea kushinda na utofauti sasa hivi ni alama 5. Msimu uliopita bingwa alama 1. Kwa bado Yanga yuko kwenye fomu kubwa. Yuko kwenye fomu kubwa sana. Simba wana kazi ya kufanya. Wana kazi ya kufanya. Yaani Simba sasa hivi wacheze hizi mechi kwa dua na maombi ili Yanga apoteze.
Sasa hivi
Sababu kinyume na hilo mwendelezo wa Yanga Africa si unapa ugumu Simba.
kwa vikao vipigwe, dua zipigwe.
Vikao vipigwe, dua zipigwe. Sasa sio dua tu, dua za kafara. Simba sasa hivi anahitaji kufanya kafara ili Yanga asiwe bingwa, kwa sababu kama Yanga anaendelea kushinda maana yake ubingwa unakuwaje? Tofauti ni alama 5.
Kuna kafara
Simba anahitaji kafara. Yanga asishinde. Kafara na mashine za propaganda kama inavyoendelea.
hivi hivi hawawezi.
Inakuwa ngumu sana, inakuwa ngumu.
Lakini wamejivunia na wachezaji bora kule mbele. Kwa kina Boninya.
Wameanza kutengeneza timu. Wameanza kutengeneza timu, wameanza kupata wachezaji wazuri. Lakini bado siwezi kusema timu nzuri. Timu nzuri ni matokeo kaka. Timu nzuri matokeo mzee wangu. Ukisema una timu nzuri kikombe kiko wapi? Sababu ukisema Simba hii nzuri kama itakuwa nafasi ya tatu, Simba ya msimu uliopita ilikuwa bora kuliko Simba hii. Ilikuwa nafasi ya pili na ilifika shirikisho finali. Kwa hiyo Simba hii tutasema timu nzuri mpaka tuone wamefikia hatua gani. Sababu ubora wa Simba ni kikombe cha NBC. Kinyume na hilo kudanganyana tu, kufarijiana itakuwa. Simba bora ichukue ubingwa wa NBC. Kinyume na hilo ni kuwadanganya na kuwafariji. Tutaanza kusema oh, fulani kasajiliwa mzuri, fulani kasajiliwa mzuri, haiwezekani. Simba bora ni ubingwa NBC basi. Simba bora ubingwa CRDB basi. Kinyume na hilo kudanganyana, kwa sababu Simba ya msimu uliopita ilikuwa fainali shirikisho ikawa nafasi ya pili. Simba hii kama itakuwa nafasi ya tatu ni wamefeli kwenye msimu. Iko hivyo.
Sasa ukija kuangalia hao mnyama mkali, kuna hizi tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na waamuzi wetu. Haswa kwenye mechi za Simba wamekuwa wakibezwa sana, ni kama vile wanaibeba sana Simba. Juzi tumeona wameshinda pale, ilikuwa ni goli 2 zile wameshinda, lakini goli la pili ilikuwa ni wanasema ilikuwa ni offside, na pia vile vile Singida walinyimwa eti penalty zao.
Waamuzi wetu ni mgonjwa asiyemeza dawa, hawezi kupona.
Waamuzi wetu
Mgonjwa asiyemeza dawa hawawezi kupona. Mgonjwa asiye, waamuzi sisi marefari ni mgonjwa asiyemeza dawa hawezi kupona. Kwa sababu tulipofikia na walipotufikisha tumeshindwa kutatua tatizo lao. Ni kama wanafanya kusudi, lakini ndio uwezo wao. Kwa hiyo inatupa ugumu kujua timu inakwenda wapi, na uwezi kujua hii mambo itakoma lini. Huo ndio udhaifu wa waamuzi wetu.
ndio maana kuna shida kubwa pale.
Sio shida tu, tuna tatizo na shida inaweza kaisha, hili ni tatizo kutoka kwa mamlaka za mpira, tatizo kwa uwezo wa waamuzi, tatizo mpaka wadau wa mpira.
Maana kutoka kula
Tumeshindwa kutafuta majibu ya waamuzi. Tuleta VAR haijawahi kutumika, tumeleta kutoka nje tunaona hatutoshi. Wakwetu wakituchezesha wanatukaraisha.
ndio
Kwa ni mgonjwa ambaye hamezi dawa hawezi kupona kwa waamuzi hao. Lazima tutafute dawa yake. Na akimeza yeye anamtibia. Sio kama dawa tofauti na vipimo.
unaziona dawa zikiwatibia kweli?
Hamezi dawa sasa anaponaje?
Hawawezi kumbe.
Hawamezeshwi kwa sababu wanahitaji kumezeshwa dawa. Hiyo ndio shida ya waamuzi wetu.
Lakini wengi wanasema kwamba tusilaumu sana waamuzi, turuke wahusika wenyewe ambao wanaongoza hao waamuzi, kwa maana TFF au kwa maana ya bodi ya ligi.
Tatizo lipo katika muktadha mzima wa mpira wa nchi, kwa maana kwa viongozi na kuona tatizo. Unajua unapokuwa na tatizo alafu aliishi wewe mwenyewe tatizo. Kwa hiyo tatizo la waamuzi linaanzia TFF. Haina maana waamuzi hawafanyi makosa hata kwa wenzetu, lakini yanapungua. Hata yakifanyika hamshangai. Mnaona tu bwana hii imetokea, rekebisha. Lakini sisi waamuzi wetu tunatarajia watatufanyia makosa na wanafanya.
Wanafanya.
Hata waliowaweka hamna kitu. Na unasikia kazi kutishana. Sasa hatuwezi kutatua tatizo la waamuzi kwa kutishana polisi. Tatizo la waamuzi ni la kimkakati, ni mtambuka. Lazima lipewe uzito wa juu. Na hicho kitu ambacho hakifanyiki. Ndio maana waamuzi wetu wanakuwa na matatizo ya kudumu.
Hivi MKALABOKO, hebu niekee hii sawa kuhusiana na hii Yanga na bodi ya ligi. Wengi wanasema kwamba siku hizi Yanga tena sio siku hizi, ni siku zote Yanga wanakuwa kama bodi ya ligi, yani wao ndio wanakuwa kama wanaongoza bodi ya ligi, wametawala sana mpira. Kwa nini?
Kwa sababu ipi? Kwa sababu Yanga juzi walikuwa na madai ya wazi. Na sio madai tu. Mwenye haki ya kutangaza mchezo unachezwa wapi kikanuni ni timu mwenyeji baada ya consultation ya bodi ya ligi. Lakini bodi ya ligi pia ana nafasi ya kuhamisha mchezo kwa sababu anazoona zinafaa. Ndio kilichofanyika mechi ya juzi. Sasa unamlaumu vipi Yanga ambaye yeye maelekezo anatoa kwa bodi ya ligi mwenye ligi yake? Mwenye ligi yake sio Tanzania Prisons, ni bodi ya ligi. Bodi ya ligi akiendorse yale maelezo ya Tanzania Prisons siwezi kubisha.
Wanasema Yanga anajifanyia anachokitaka yeye.
Hakuna.
Sasa mfanya Yanga ndo alipanga mechi icheze Dodoma, aliyetangaza mechi Dodoma Yanga.
Hapana.
Tusome kanuni ili tuepushe mambo ya hisia hisia haya. Na tuache kuwa sehemu ya kutaka kutafutiana. Unajua tumetengeneza nchi ambayo watu wanataka timu ipoteze ubingwa kwa hila za watu, sio uwezo kiwanjani. Yanga wametengeneza timu yao kiwanjani.
Kiwanjani.
Nje ya uwanja wako sawa na ndani ya uwanja wako sawa. Timu zingine zimeinvest nje ya uwanja.
Timu zingine. Yaani ukiachana na Yanga.
Ukiondoa Yanga, timu zingine zote zimeinvest nje ya uwanja. Ndani ya uwanja hamna kitu.
Ndani ya uwanja
Sababu kama wewe unatoa sare wanakubunda watu, unashindaje? Hii ligi imeanza Simba sio anaongoza.
Alikuwa anaongoza.
Alama zimepotelea wapi?
Juu kwa juu.
Sasa hivi nguvu imeinvestiwa nje ya uwanja. Propaganda kibao, mashine za propaganda zimetawala.
Kinachokosti ni nini bwana?
Propaganda nyingi. Sasa hivi nchi yote hii tunakubaliana ligi yetu inapangwa matokeo. Lakini anayeongoza magoli nani? Sio Depo. Depo anacheza wapi? Young Africans. Goli la jana lina maneno. Juzi tumeshuhudia mechi ya Singida na Simba. Singida na Simba mechi inakuwa ngumu kwa sababu wanafanana viwango.
Wanaenda.
Yaani Singida na Simba mechi inakuwa ngumu, wanafanana viwango. Sio eti kwa sababu Singida anamkamia Simba, sio kweli.
Ni viwango vinaendana.
Vinaendana. Azam na Yanga mechi inakuwa ngumu, wanatofanana viwango.
Tumeona mara nyingi.
Sasa Singida na Simba wanafanana viwango, ulitegemea mechi iweje? Mechi jana wanacheza kabisa, unagundua hii mechi hao wanafanana viwango juzi. Kwa hivyo.
Sawa sawa. Ukija kumwangalia mchezaji mmoja mmoja pale Yanga, tukizungumzia Depo amezidi kuwa bora kila siku. Huwezi kumkosa kwenye mechi yote bila kutupia kamba. Jana tumeona ametupia goli na imekuwa ni goli lake la 6 kwenye ligi. Unamuona wapi Depu?
Depu ni kama tochi.
Depu ni kama koje?
Tochi. Ukiitoa betri huwezi kuona makali yake. Ukiweka betri unaona hata ulichokipoteza. Ni mshambuliaji ambaye ukimchezesha ana uwezo mkubwa wa kufunga, anajua kufunga, anasoma mchezo, anakaa kwenye nafasi na anafanya maamuzi.
Sawa sawa.
Lakini mechi zote ambazo watu wanamkosoa Depu ni mechi ambazo Yanga hawakuwa kwenye fomu ya kutengeneza mashambulizi mengi. Huwezi kumuona Depu. Kwa Depu ile ni tochi.
Angalau kwenye mechi ya Simba ya dabi pale ya kuonekana.
Ndio ilikuwa tochi bila taa. Sio mechi ambayo Yanga walikuwa kwenye mchezo. Yanga waliteseka kwa kutengeneza nafasi nyingi. Depu ilikuwa huwezi kumuona. Tazama mechi za FAR Rabat, Ahly, ni mechi ambazo Yanga Africans walikuwa nje ya mchezo. Depu huwezi kumuona. Mechi ambayo Yanga wameflow, Depu utamuona. Usipomuona kuvizia utamuona kwenye nafasi iliyotengenezwa.
Si ndio unasema kwamba Depu anaonekana kwenye mechi hizi ndogo ndogo za kawaida.
Mechi kubwa hiyo Yanga ilionekana vipi? Sasa mechi kubwa ndio ambazo zilimpalia Yanga. Kwa hiyo tayari sio huwezi kusema Depu hawezi. Hiyo ni mshambuliaji, inategemea flow ya mechi. Hata Mayele timu ikikamata hawezi kuonekana. Kwa lazima ufahamu Depu kwanza anatubana. Na mshambuliaji tunampima uwezo wake wa kufunga.
Sawa sawa.
Kitu ambacho Depu katuonesha katika kiwango kikubwa. Inahitaji roho mbaya tu na chuki kuamini kama Depu sio mshambuliaji.
Wewe unamkataa Allan Okello sasa hivi.
Inahitaji roho mbaya na chuki.
Sawa sawa. Vipi kuhusiana na Allan Okello? Unajua wanashaanza kumkataa kwamba mbona kama haoneshi kile tulichomtarajia.
Alan bado ameshindwa kuleta kasi ambayo watu walidhani yuko nayo.
Bado.
Na ni mchezaji ambaye hajajipambanua Yanga.
Bado.
Bado hajajipambanua Yanga. Kwa sababu hakuna mechi ambayo ukitazama Alan ameng'ara kwa asilimia 99 ukasema sasa man of the match ni kama Ruhani anayepandishwa mpaka kushikwa sikio.
Huyo Allan Okello.
Ni kama Ruhani anayepandishwa mpaka ashikwe sikio kwa sababu ndio kwanza mpaka bwana hebu panda bwana. Panda bwana sogea, ndo anapewa magoli anafunga, anaanza anakuja taratibu. Kwa hiyo bado ana safari ndefu ya kutengeneza hiyo fomu ambayo kila mmoja anaitamani Alan.
Kwenye hii ligi yetu ukija kuangalia baada ya jana Yanga kushinda pia msimamo umepostiwa na kumuonesha mnyama mkali yupo nafasi ya 4 pale. Unamuona akifika wapi kwenye ushindani wa ubingwa hivi?
Yanga nani sasa?
Simba yupo nafasi ya 4.
Ushindani wa ubingwa mgumu kwa sababu Yanga anaendelea kushinda na utofauti sasa hivi ni alama 5. Msimu uliopita bingwa alama 1. Kwa bado Yanga yuko kwenye fomu kubwa. Yuko kwenye fomu kubwa sana. Simba wana kazi ya kufanya. Wana kazi ya kufanya. Yaani Simba sasa hivi wacheze hizi mechi kwa dua na maombi ili Yanga apoteze.
Sasa hivi
Sababu kinyume na hilo mwendelezo wa Yanga Africa si unapa ugumu Simba.
kwa vikao vipigwe, dua zipigwe.
Vikao vipigwe, dua zipigwe, tena sio dua tu, dua za kafara. Simba sasa hivi anahitaji kufanya kafara ili Yanga asiwe bingwa, kwa sababu kama Yanga anaendelea kushinda maana yake ubingwa unakuwaje? Tofauti ni alama 5.
Kuna kafara
Simba anahitaji kafara.
hii
Yanga asishinde. Kafara na mashine za propaganda kama inavyoendelea, inakuwa ngumu sana, inakuwa ngumu.
Hivi hivi hawawezi. Lakini wamejivunia na wachezaji bora kule mbele. Kwa kina Godi
Wameanza kutengeneza timu, wameanza kutengeneza timu, wameanza kupata wachezaji wazuri, lakini bado siwezi kusema timu nzuri. Timu nzuri ni matokeo kaka. Timu nzuri matokeo mzee wangu. Ukisema una timu nzuri kikombe kiko wapi? Sababu ukisema Simba hii nzuri kama itakuwa nafasi ya tatu, Simba ya msimu uliopita ilikuwa bora kuliko Simba hii. Ilikuwa nafasi ya pili na ilifika shirikisho finali. Kwa hiyo Simba hii tutasema timu nzuri mpaka tuone wamefikia hatua gani. Sababu ubora wa Simba ni kikombe cha NBC. Kinyume na hilo kudanganyana tukufarijiana itakuwa. Simba bora ichukue ubingwa wa NBC. Kinyume na hilo ni kuwadanganya na kuwafariji. Tutaanza kusema oh, fulani kasajiliwa mzuri, fulani kasajiliwa mzuri, haiwezekani. Simba bora ni ubingwa NBC basi. Simba bora ubingwa CRDB basi. Kinyume na hilo kudanganyana, kwa sababu Simba ya msimu uliopita ilikuwa fainali shirikisho ikawa nafasi ya pili. Simba hii kama itakuwa nafasi ya tatu ni wamefeli kwenye msimu. Iko hivyo.
Sasa ukija kuangalia hao mnyama mkali, kuna hizi tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na waamuzi wetu. Haswa kwenye mechi za Simba wamekuwa wakibezwa sana, ni kama vile wanaibeba sana Simba. Juzi tumeona wameshinda pale, ilikuwa ni goli mbili zile wameshinda, lakini goli la pili ilikuwa ni wanasema ilikuwa ni offside, na pia vile vile Singida walinyimwa eti penalty zao.
Waamuzi wetu ni mgonjwa asiyemeza dawa, hawezi kupona.
Waamuzi wetu
Mgonjwa asiyemeza dawa hawawezi kupona. Mgonjwa asiye, waamuzi sisi marefari ni mgonjwa asiyemeza dawa hawezi kupona. Kwa sababu tulipofikia na walipotufikisha tumeshindwa kutatua tatizo lao. Ni kama wanafanya kusudi, lakini ndio uwezo wao. Kwa hiyo inatupa ugumu kujua timu inakwenda wapi, na huwezi kujua hii mambo itakoma lini. Huo ndio udhaifu wa waamuzi wetu.
ina maana kuna shida kubwa pale.
Sio shida tu, tuna tatizo na shida inaweza kaisha, hili ni tatizo kutoka kwa mamlaka za mpira, tatizo kwa uwezo wa waamuzi, tatizo mpaka wadau wa mpira.
Maana kutoka kule
Tumeshindwa kutafuta majibu ya waamuzi. Tuleta VAR haijawahi kutumika, tumeleta kutoka nje, tunaona hatutoshi. Wakwetu wakituchezesha wanatukaraisha.
ndio
Kwa ni mgonjwa ambaye hamezi dawa hawezi kupona waamuzi hao. Lazima tutafute dawa yake. Na akimeza yeye anamtibia. Sio kama dawa tofauti na vipimo.
unaziona dawa zikiwatibia kweli?
Hamezi dawa sasa anaponaje?
Hawawezi kumbe.
Hawamezeshwi kwa sababu wanahitaji kumezeshwa dawa. Hiyo ndio shida ya waamuzi wetu.
Lakini wengi wanasema kwamba tusilaumu sana waamuzi, turuke wahusika wenyewe ambao wanaongoza hao waamuzi, kwa maana TFF au kwa maana ya bodi ya ligi.
Tatizo lipo katika muktadha mzima wa mpira wa nchi, kwa maana kwa viongozi na kuona tatizo. Unajua unapokuwa na tatizo alafu aliishi wewe mwenyewe tatizo. Kwa hiyo tatizo la waamuzi linaanzia TFF.